Lakini kuna ICDs za nje. Bahati nzuri katika awamu ya nne tulipata mfumo mzuri sana wa serikali na ikarahisisha, ikafungua ICD za nje, yani bandari za nchi kavu. Na zile bandari za nchi kavu ziliwekwa tu makusudi kwamba makontena yasiwepo bandarini, kwa sababu bandari yetu sio kubwa kihivyo kulinganisha na meli zinazoingia bandarini na nchi ambazo zinategemea hii bandari ya Dar es Salaam. Sasa meli zinakuja kuingia bandarini, meli zikichashusha mzigo pale, zinatakiwa ule mzigo immediately utolewe pale kwenda kwenye ICD kwa sababu ni bandari kavu. Lakini kutoa furushi la container pale bandarini inaweza kuchukua 2 weeks au 3 weeks. Matokeo yake meli zinakuja zinapanga foleni kama watu wanaenda Zanzibar. Ukienda usiku utakutana kuna kama mchana bandarini, melini kule majini ni meli zile zimekaa. Lakini meli moja ikikaa hapa inaweza ikakost 20,000 au $30,000 au above. Kwa hiyo ina maana meli inakaa ndani ya wiki 4. Ikikaa ndani ya wiki 4, maana yake inatumia pesa nyingi, na zile pesa lazima ulipe wewe mlaji, mfanyabiashara. Sasa tungeomba hapa kwenye ICD, kwa maana ya ICD, container zinapokuja bandarini, tunaomba mamlaka ya bandari iziondoe zile container haraka na izipeleke ICD ili kwamba container ziweze kuwafikia watu kwa haraka na kutokana na utaratibu uliopo. Na ukiangalia hii meli sasa destination inakuja Dar es Salaam imeongezeka. Container ya dola 2800, achana na ongezeko la mafuta, ilikuwa imeshafika dola 7,000 na ikafika dola 9,000. Sasa hivi kwa ongezeko la mafuta imefika mpaka dola 10,000 na kuendelea. Sasa utaona destination ya kuleta mizigo bandari ya Dar es Salaam ni kubwa kuliko kupeleka bandari zingine. Kwa hiyo tungeomba mamlaka husika iliangalia hili swala ili kwamba likomeshwe, na suni meli inaposhusha mzigo, kwa sababu tuna ICD za nje, immediately zile containers ziwe uploaded na ziondoke kwenda kwenye hizo ICD ambazo zimewekwa. Kuna shipping line. Naenda haraka haraka kidogo ya muda. Kwa mkoa nitaomba univumilie kidogo nieleze hizi kero kwa haraka. Kuna ICD za nje, kuna shipping line, Maersk. Kuna mamlaka Tanzania inayoshughulikia masuala ya meli. Maersk pia wana shida. Ofisi ziko hapa, lakini ofisi yao ya kutoa risiti iko India. Kwa hiyo ukiloji dokumenti pale, generation ya invoice inatoka India. Inaweza kuchukua wiki mpaka wiki moja. Kitu ambacho nimeambiwa na wafanyabiashara wadau wa shipping line kwamba ni usumbufu mkubwa kwa watu wa transit pia ambao ni wageni. Matokeo yake wanaona bandari ya Dar es Salaam ina usumbufu mkubwa, wanaamua kuanza kuhama bandari, wanaenda Mombasa. Na hii kitu wale unapokuwa umetoa container unatoa dola 2,000 kama deposit ya container. Ukisharudisha wanatakiwa kurudishie, lakini inachukua wiki 2 mpaka 3 kurudisha ile dola 2,000. Matokeo yake yule mteja anafikiri wewe, yule agent anafikiri amemuibia hela. Analalamika, anapiga makelele. Sasa akiwa na container 4 dola 8,000 ambazo zinakaa kwao kwa almost wiki 4. Kwa hiyo mamlaka husika hii ya shirika la meli inatakiwa ikae na shipping line husika ili kwamba warekebishe hizo kero. Kero nyingine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nyingine nimekuandikia unazo hapo, ni kero ambayo nitaomba, na kuna kero nyingine ni double auditing. Nashukuru mkuu wa mkoa umenikumbusha. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wamelalamika kwenye mambo ya auditing za kodi. Ninaamini serikali inapokuwa imeajiri, maana yake maajiriwa wa serikali wamefanyiwa vetting ya kutosha na wako qualified kwa mujibu wa sheria wa ajira ile ambao wanaenda kufanya. Mkoa wa kikodi wa Dar es Salaam, kanda ya kikodi ya Dar es Salaam au mkoa wa kikodi ya Kariakoo au makao makuu, wote ni TRA. Sasa unakutana mkoa wa kikodi wa Dar es Salaam, Kanda ya Dar es Salaam imefanya auditing kwa mfanyabiashara na ikajiridhisha kwamba this auditing is clear na tax clearance mtu akapewa. Wakati anaendelea na process zingine huko mbele, anaambiwa na makao makuu kwamba hiyo auditing imekosewa, tunafanya re-auditing, tunarudia. Sasa inaleta usumbufu kwa wafanyabiashara wengi sana. Nafikiri mkuu wa mkoa nakushukuru sana kwa kikao hichi, kwa sababu wafanyabiashara wamepata fursa ya kuongea moja kwa moja na watendaji. Kwa hii kitu naomba wataalamu wa kodi mliangalie. Kama meneja wa mkoa wa kikodi wa Dar es Salaam atakubali na wataalamu wake kwamba mahesabu haya ni sahihi na akayapitisha kwa mfanyabiashara, basi apate baraka makao makuu. Au kama pataonekana kuna doubt kwenye mkoa, basi makao makuu wafanye mahesabu wenyewe. Na hii mkuu wa mkoa inaleta usumbufu kwenye upande wa utoaji wa mizigo kontina bandarini. Kontina imetoka bandarini, imefanyiwa assessment, imelipiwa kodi, wakati inaondoka getini, imefika hapa katikati inakamatwa, wanasema umelipa kodi ndogo. Aliyolipisha ni TRA. Nani mwenye makosa? Aliyolipisha ni TRA. Container imepita kwenye assessment zote, value assessment imepita, value yule wa TRA amepitisha, mtu wa assessment of tax amefanya, lakini tayari collector amecollect na release imetoka. Sasa unakutana mzigo uko hapa, mtu mwingine anakamata, anasema leta document, analetewa document, anasema hizi hapana, zimechakachuliwa hizi. Sasa amechakachua nani? Mimi mfanyabiashara au huyo afisa TRA, huyo custom? Sasa huo ni usumbufu mkubwa sana ambao kwa kweli ningeomba mamlaka zako zijaribu kuurekebisha kama nchi zingine wanavyofanya. Ukishatoka na mzigo bandarini China, kwa mfano sisi tunanunua mizigo kutoka Shenzhen, inakuja Hong Kong kwa sababu ya usafirishaji, kuna boda pale. Ikitoka Shenzhen China, ikapita boda ile ya Shenzhen, ikaingia Hong Kong, ukienda kule ukaonesha dokumenti imetoka, wewe unaenda kufanya starehe na kula bata mjini, mzigo unaenda bandarini kusafirishwa Afrika. Hata siku moja uweze kupigiwa simu kwamba hizi documentation zako haziko sahihi, kwa sababu zimefanyiwa inspection ya kutosha pale ambapo kwenye exit. Sasa na mimi niseme upande wa bandari na upande wa hii double auditing zinaendana sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa mkoa, kuna mizigo inatolewa na consolidation hizi ICD. Kule ICD tunachukua mzigo, ile mizigo inakuwa kwenye container, lazima muikate iingize kwenye kenta. Wakati kenta inakuja na document, mtu anaikamata ile kenta anasema hizi dokumenti hapana, tukafanya assessment upi? Na wakati ile iko kule ICD. Sasa huo ni usumbufu mwingine wa biashara ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii double auditing naomba tuiangalie na ikiwezekana itolewe maamuzi. Kwa kweli wafanyabiashara wamelalamika kuhusiana na hili sana, na mkuu wa mkoa umenikumbusha sana katika jambo ambalo nimeambiwa niliongelee, nilikuwa naliogopa kuliongelea maana isionekane kwamba ni mimi ni kero yangu, lakini ni jambo ambalo ni wafanyabiashara wengi, tena wengine ni wakubwa mno, wakubwa kabisa, ambao ni walipa kodi, ni large taxpayer wa nchi hii. Kwa hiyo mimi niseme kwa sababu nasimamia mkoa wa Dar es Salaam na wafanyabiashara, naomba hili mlibebe. Kama TRA Kariakoo imefanya uchunguzi wake wa kutosha, maana yake ni chombo halali cha kisheria, dokumenti yake iheshimike na mkoa, lakini dokumenti yake iheshimike na taifa, ili kwamba tujenge uhalali wa wafanyabiashara kuwa na uhuru. Kitu kingine, mkuu wa mkoa, niseme tu, biashara ni kazi ngumu sana watendaji. Baadhi yenu mmeajiriwa toka mmetoka shuleni mkaajiriwa tena, nimekutana na sukumeti wangu hapa akili, kwa sababu kufanya biashara kunahitaji akili na kunahitaji utulivu. Wafanyabiashara wengi wanakufa kwa pressure. Mkuu wa mkoa, kama hiyo taarifa hauna, lakini fuatilia vifo vya wafanyabiashara wengi, hawafikishi uzee. Wanaofikisha uzee ni wachache sana. Wengi sana wanakufa kwa pressure hapa katikati na wanaacha mali. Kwa Kariakoo tuna ushahidi wa watu wengi ambao tunawajua wanakufa kwa pressure kwa sababu ya complication za kibiashara. Kwa hiyo unapomwona mfanyabiashara anafanya biashara, usimuongezei complication.
Wewe msaidie kumtoa zile complication, na yeye ndiyo barrier, daraja la uchumi wa nchi yetu. Hakuna uwezekano wa TRA kuongeza mapato na kama wafanyabiashara walipi kodi. Na mkuu wa mkoa, nikwambie kitu kimoja, wafanyabiashara wangu hawakwepi kodi. Mkuu wa mkoa, wangekwepa kodi TRA wasingeongeza mapato kwa 100% na zaidi, ila hao wachache ni kwa sababu ya miundombinu ambao wao TRA wameitengeneza, kwa hiyo inaonekana sasa wanakwepa kodi, lakini internally ukiangalia investigation ya kutosha ni TRA wamefanya hiyo miundombinu. Na mimi niseme uwazi kwamba wafanyabiashara wanalipa kodi, na ndio maana Mheshimiwa Rais sasa hivi anakuvuna kodi kubwa kuliko wakati wowote wa awamu yoyote ile, kwa sababu hiyo tu ya diplomacy. Unaitwa TRA Yenga, okay, kodi yako iko hivi na hivi na hivi, lakini sasa unadaiwa hii. Sasa mimi bwana, mtaji wangu umeyumba na nini, nitalipa kidogo kidogo. Wanakubali sasa hivi, wanakubali na wanalipa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanalipa kodi, na ndio maana kodi imepanda sana. Kwa hilo lazima nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tukishirikiana sasa wafanyabiashara na idara yako za serikali, nakwambia mkuu wa mkoa utakuwa ni mkuu wa mkoa wa kwanza mkoa wa Dar es Salaam kwa kuongeza mapato zaidi ya 200%. Na hilo mkuu wa mkoa inawezekana. Wa TRA kukadiria kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti na wa kikao hichi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili ni jambo muhimu sana, naomba kidogo maafisa mnisikilize, na hapa nitaongea bila karatasi. Kodi ni halali ilipwe kwa maendeleo ya nchi, lakini kodi ikilipwa na wale watendaji wa kodi wakiwa waaminifu itakuwa ni vyema. Lakini historia inaonyesha kwa nchi yetu wale wanaokadiria kodi wanakadiria kwa maslahi ya nchi na maslahi yao binafsi. Kwa maana hiyo ni nini? Sheria imewapa mamlaka makubwa. Naomba watu wa kodi, hili ni wazo ambalo litawasaidia na nyie kuepukana na lawama. Unakutana item kama simu hii moja, labda simu hii, mtu wa kodi amepewa uwezo wa kuvalue item between labda $100 mpaka $600 kulinganisha na yeye anavyoona inafaa. Kwa hiyo mnaweza mkaleta watu 10, simu moja, katoni 20 za iPhone. Huyu mtu mmoja akalipa kodi ya milioni 100 na hiyo hiyo mtu mwingine akalipa kodi milioni 200. Kwenye soko mtakuwa sawa? Eh? Na sasa hapo ndio inazalisha mazungumzo, na afisa TRA anakuwa yuko legally amepata baraka zote kabisa, kwa sababu sheria imempa mamlaka ya yeye kukadiria kodi kulinganisha na visi anavyoona. Hiyo inaleta utata mkubwa sana kwenye nguo na kiatu. Nguo hii labda suti hii nimevaa, labda ni Giorgio Armani, ila mimi nimevaa Bucheni. Hii ni Giorgio Armani, inauzwa Uingereza, Giorgio Armani, kwenye maduka ya Giorgio Armani dola 1500. Lakini hii Giorgio Armani China inaweza kuipata kwa dola 150. Mkadiria wa kodi hii inawezekana ikawa ni polyester, lakini kuna nyingine ni kotoni na nyingine ni wool, na zote zina taarifa tofauti za kodi. Yeye aliyoona ni huyo mtoza kodi, ina rate tofauti kama 4 za kodi. Yeye ndo anaamua, anaweza akakupiga rate kubwa, akakupiga rate ndogo, ni uamuzi wake. Kwa hiyo mtu mwenye kontina ya suti anaweza akalipa milioni 200 ushuru, na mwenye kontina ya suti mwingine akalipa milioni 500. Hapo ndio mazungumzo yanazalishwa. Matokeo yake kwenye soko hamwezi kukompiti, na ndiyo chanzo cha smuggling inapoanza. Umeongelea swala la vitenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, na mimi nikueleze hapo. Inatakiwa sera ya kodi iainishe kila kitu na kodi yake husika kama nchi zingine wanavyofanya. Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ikishirikiana na Mamlaka ya Mapato na baadhi ya viongozi hapa wameshasafiri na kwenda nchi zingine, na baadaye wakagundua kule wanafanya kodi kulinganisha Na item ile na imeandikwa taarifu yake. Kwa hiyo unajua kabisa nikipakia suti ya material haya naenda kulipa milioni 50 Tanzania. Kwa hiyo ni whether wewe upakie au usipakie. Na kodi ingekuwa na wakafanya miezi 6 nafikiri ilifanywa, nafikiri utanikumbusha pale miezi 6 makadirio yale. Na mapato yalikuwa makubwa. Angalieni kile kipindi walifanya majaribio. Mapato ya serikali yaliongezeka maradufu. Lakini yaliongezeka huku ulaji ukapungua kidogo. Lazima tuwe wawazi. Ikaonekana ile sheria haifai. So tunaongelea mapato ya nchi kwa maendeleo ya nchi yetu. Sasa niseme kwa upande wa vitenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitenge vinapita hapa vinaenda Zambia kwa transit. Lazima tuwe wawazi. Vikienda Zambia pale kuna open border, mkuu wa mkoa. Ile open border Malawi, watu wa pale Tunduma upande wa kule na watu wa Tunduma upande wa Tanzania wanaingiliana pale. Na hata ukienda usiku wanatoka huku disco, wengine wanaingia huku, wengine wanaingia. Kwa hiyo ikienda Zambia ushuru wa vitenge ni chini ya dola 50,000, ni chini ya dola 20,000 au 25, kama milioni 50 hivi. Kwa hiyo analipa kule. Hapa ushuru wa vitenge ni milioni 350 mpaka 300 kwenda juu. Anaona usumbufu gani? Nitalipa dola 8,000 ya truck. Kwa hiyo akilipa kule anautoa ile vitenge, vinarudi Tanzania, vinakuja kuuzwa huku Kariakoo. Ndio maana unaona furushi za vitenge zinazoingia bandarini sio nyingi kuliko mzigo unaouzwa ndani ya nchi. Na baadhi ya wateja sasa wanaenda kununua mzigo kwa njia ya mabasi kule Zambia, wanauleta na malori. Hatuna machinery ya kutosha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kulinda kila kitu kinachoingia nchini kutokana na ukubwa wa nchi yetu. Kwa kitu kikubwa tu ni kurahisisha na kuweka sheria rafiki. Na upande wa vitenge niseme hatuna uwezo wa viwanda vya kuzalisha vitenge vikaweza kueneza soko la Tanzania. Wamama wetu, wadada zetu, sherehe nyingi zinafanywa na vitenge. Hata juzi tulikuwa tuna mwenge pale Ubungo, mimi nishonewa kitenge na tulikuwa tumevaa vitenge. Kwa kila siku vitenge vinatumika kwa sababu ni utamaduni wa Mtanzania, mama wa Tanzania kuvaa vitenge. Harusi zote watu wanavaa vitenge. Sasa vitenge soko lake ni kubwa, lakini ukiangalia production ya vitenge ya hao wanaozalisha wa viwanda ni ndogo. Na tumemwambia TRA, nendeni mkaangalie pale. Wanachokifanya ni kuleta majora nje ya nchi na kufanya pale tu repacking. Basi. Sasa huwezi ukasema mtu mmoja supply kwa nchi nzima kwenye vitenge. Kitu cha kusema ni kuachia soko li compete. Tunaweza, sio lazima tutengeneze viwanda vya vitenge, lakini tukapata hela nyingi ya vitenge kutoka kwenye nchi jirani. Sasa nikwambie athari yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakongo na Wazambia sasa hivi wanaenda kununua vitenge Kampala na wanaenda kununua vitenge Zambia. Wanapeleka kwao, ambapo walikuwa wanapiga foleni hapa. Kwa hiyo ni afadhali hii sera upande wa vitenge na kodi zake waziangalie. Otherwise watakosa mitaji na kukosa soko kubwa la wageni ndani ya nchi yetu. Na sisi jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam na kwa niaba ya mkoa na taifa tumeadhimia kuhakikisha tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwanza wafanyabiashara wanalipa kodi, na tukiwaambia, lakini tumewaomba serikali ya mkoa tushirikishe, tutawaambia ni nani amechelewa kulipa kodi ya mapato au kodi yoyote, ni nani amechelewa kulipa leseni, ni nani. Sasa sisi tunawajua, na wakifanya hivyo kwa pamoja tutajenga nchi yetu kwa uchumi. Lakini haya tuliyoyaainisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, na haya ambayo yameandikwa kwenye kitabu chako hichi, tunaomba yafanyiwe kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yakifanyiwa kazi hata kwa nusu na yakatolewa hizi kero, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuhakikishia Tanzania itaingiza kodi na uchumi wa wananchi utakuwa kuliko unavyofikiria wewe mwenyewe. Tunasema ni nini Afrika tunashindwa ikiwa tuna mazingira mazuri ya kutengeneza uchumi mkubwa sana nchi yetu. Mimi niseme kwa niaba ya wafanyabiashara na kwa niaba ya mkoa, nitakuwa muungwana kwa kushiriki vikao vyote ambavyo vinaonesha dhana ya kuweza kukuza uchumi na biashara, kwa sababu biashara ndiyo maisha na maisha ni biashara. Na hiyo kero nimeieleza kwa ngazi ya taifa, nitaacha kama kuna msemaji wa taifa anaweza akaongea, lakini nimeeleza kwa ujumla kwa mkoa, kwa sababu mkoa Wa Dar es Salaam ndio una bandari, mkoa wa Dar es Salaam ndio una viwanda, mkoa wa Dar es Salaam ndio una watajiri wakubwa, mkoa wa Dar es Salaam ndio unaozalisha na mapato makubwa ya nchi hii yanatoka mkoa wa Dar es Salaam. Service levy kwa ufupi kidogo. Service levy ilipoanzishwa ilikuwa inalenga viwanda. Kutokana na uchakavu unaofanywa na uharibifu wa barabara na miundombinu, ikawekwa kodi ya service levy ambayo wale walikuwa wanalipa kodi ya huduma. Lakini service levy sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imekuwa kama kodi inalipwa kwenye collection ya mapato ya mtu, yani gross income. Yani wewe kama unapata milioni 100 kwa mwaka inachajiwa 0.3, 0.3% 0.03% ya kodi ile ya pamoja. Sasa tungeomba mambo mawili: service levy ichajiwe kwenye faida kama najua hili jambo umenipa mkuu wa mkoa, na ndio maana sikuliongelea. Naona hili jambo umenipa ni jambo kubwa, lakini sasa niombe kitu kimoja, na wakurugenzi wapo na wakuu wangu wa wilaya wapo. Tuangalie nani tunamtaji service levy. Maduka haya ya mitaani ni maduka ya wafanyabiashara wadogo wanataka kukua. Tuangalie, tutumie busara sasa. Siwezi kusema service levy iondoke moja kwa moja, siwezi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba service levy iainishe watu gani na wachaji. Kwa mfano kwenye maduka, mkuu wa mkoa, sisi Kariakoo tunalipa ushuru wa taka 20,000 kila mwezi, ambayo kwa mwaka ni zaidi ya 200,000 kwa kila duka. Tunalipa kodi ya leseni ambayo almost karibu 300,000 au 250,000 kulinganisha na duka. Tunalipa income tax, kodi ya mapato, tunalipa, tunafunga hesabu mwisho wa mwaka. Sasa na nini tena? Ulinzi shirikishi, OSHA, tunalipa fire. Sasa nikwambie mtiririko wa kodi zinavyokuwa nyingi zinasababisha mfanyabiashara hata kutokufeel hiyo biashara yenyewe. Sasa niombe manispaa tayari wakishapata leseni, wameshapata kodi ya taka. Sasa service levy kwenye duka nini tena hiyo? Hebu waangalie eneo lingine la kukusanya service levy kulinganisha na ukubwa wa biashara zile. Ningeomba wakuu wa wilaya na wakurugenzi waliangalie hili, na kwa sababu wapo na ikipendeza sana, kuna Temeke wanaambia service levy wanachajije, wameiweka kwenye nini? Makamu mwenyekiti, na kuomba usimame, uliniambia pale kwenye kikao. Kwa hiyo unailipa moja kwa moja kwenye nini? Wanakadiria. Sasa hayo makadirio wayafanye na kwenye wilaya nyingine, kama hivyo ni kweli Temeke, ili kwamba service levy iendane tu na biashara mtu anayoifanya, kwa sababu service levy, Mheshimiwa Mwenyekiti, dhana yake ilikuwa ni kodi ya huduma, na kodi ya huduma maana yake ndio ule uchafuzi wa mazingira ambayo ndio kodi taka tunalipa. Sasa kama tunalipa 200,000 kila duka au 240,000 kila duka, sasa hiyo service levy ya dukani ya nini? Kwa hiyo niombe kodi zote zinazokusanywa ni za serikali, ni revenue of government, lakini sasa tusizifanye zikawa kero kwenye ukuaji wa biashara. Tuweke kodi ambazo zitakuwa ni rafiki kwenye ukuaji wa biashara. Nia yangu mimi ni kwamba tuna vyanzo vingi vya kukusanya kodi kuliko kero hizo za kodi. Tutumie hizo nyanja ili kwamba tuepukane, tumfanye mfanyabiashara kuwa ni mtu ambaye tunataka kumkuza. Nikueleze, mwanafalsafa mmoja Marekani amesema, higher tax in Africa, they think they can collect a lot of money but they are killing capital. Hiyo ni speech ya mwanafalsafa mmoja. Yaani kodi nyingi Afrika na tax rate kubwa, wanafikiri watakusanya hela nyingi sana, Kumbe wanaua mitaji. Sasa ukishaua mbegu unapata mazao kesho yake? Upati. Na ndio kitu ambacho tunachokisema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwanza ni kushukuru wewe binafsi kwa kuamua kuunda baraza la biashara mkoa wa Dar es Salaam ambalo litashughulika na kero hizi za biashara. Na kwa sababu tukishughulika na hizi kero za biashara, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuhakikishia mkuu wa mkoa utapata matunda stahiki ya kazi ambayo umeianzisha. Na sisi kama wafanyabiashara tutatoa ushirikiano wa 100%. Tunashukuru watu wa kodi sasa hivi ni wastaarabu, wakija kwako wanakuja kwa heshima, very qualified. Nafikiri sasa naona tunakwenda, lakini haya ambayo tumeyaeleza yawe ni changamoto na isiwe kuwa ni mwenyekiti wa Dar es Salaam ndio ameyaleta. Ni kero ya wafanyabiashara ambayo mkiyarekebisha sasa mtakusanya kodi nyingi na ongezeko la nchi hii kimapato litaongezeka. Mkuu wa mkoa, asante sana na kushukuru.